Wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia. Asiyesikia ameangamia, maana imeandikwa, kila goti litapigwa, na ulimi utakiri. Oh, kila goti litapigwa na ulimi utakiri.
Mtumishi niliyeteuliwa na Mungu, sijachaguliwa, sio kuchaguliwa, sijachaguliwa na mtu wala sijachangiwa pesa na kanisa kwenda kusomea.
ZumaridiNews TV.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Sitaki mniletee moyo, sitaki mwili, maana Zumaridi hana haja na mwili wako. Zumaridi hana haja na roho yako asubuhi ya leo. Sitaki unionyeshe mwili wako, nimekuja kuiandaa roho yako, nimekuja kuiandaa roho yako. Sitaki mwili wako, sihitaji mwili wako mwanadamu. Ninaona mmekatiza miili yenu, ninaona mmekatiza miili, roho zenu sijaziona katika rada ya mfalme Zumaridi. Nahitaji kuziona roho zenu, nahitaji kuziona roho zenu, nahitaji kuziona roho zenu, nahitaji kuziona roho zenu kanisa. Amina, haleluya wanadamu. Amina, haleluya wanadamu. Mko mahali hapa kwa habari ya kufanya nini? Mko mahali hapa kwa habari ya kufanya nini? Mnajua mliyekuja kumwabudu? Mnatambua sawa sawa? Mliyekuja kumwabudu mnamjua ama hamumjui? Na kama mnamjua, mbona ninaona aliyekuja kumwabudu ni moyo au ni roho? Anayekuja kusema na wewe siku ya leo ni roho au ni moyo? Sasa kwa nini mwaleta mioyo yenu mbele za mfalme Zumaridi? Zumaridi aweza kukutana na moyo wako. Zumaridi aweza kugusa moyo wako mwanadamu. Kwa nini hamuyatambui mambo ya katika ulimwengu wa roho? Kwa nini hamuyatambui mambo ya rohoni? Kwa nini mnang'ang'ania katika moyo? Moyo hauna faida. Wakati wote unapokuja mbele zake yeye aliyekuumba na kukuweka chini ya jua, ni lazima utambue, ni lazima utambue. Nanielewa? Ninapotazama katika ulimwengu wa roho, ninaona asilimia zenu haziko sawasawa za kuwasiliana na mtawala. Asilimia zenu haziko sawasawa, bado zinaelea elea, zinaelea asilimia zenu. Je, wawezaje kukutana na muumba wako katika siku ya leo? Wawezaje kukutana na yeye aliyekuumba, mwana wa Zumaridi? Lakini huku wasema nimekuja kumwabudu, nimekuja kumwabudu yeye, nimekuja kumwabudu roho. Lakini mimi ninapotazama roho zenu haziko sambamba sawasawa na Zumaridi ya Bwana. Ninaona moyo una asilimia kubwa sana Na roho ina asilimia ndogo sana, wakati roho ndio inayokuja kuguswa na mfalme Zumaridi ambaye ni roho. Hamuyatambui mambo ya rohoni, hamuyatambui mambo ya roho, hamuyatambui mambo ya roho. Basi achilieni miili yenu, achilieni miili yenu wanadamu, ili mpate kukutana naye aliye roho, apate kuponya roho zenu siku ya leo. Amina, haleluya. Niko mahali hapa, namshukuru mtawala kwa kunipa kibali kushuka katikati ya mwili huu, hali nikiwa tayari ni roho, lakini kwa neema ya Mungu Zumaridi ya Bwana amenipa kibali cha kusema na kanisa kwa habari ya kuiandaa roho yako siku ya leo, ili ajapo mkulima wa shamba akute shamba likiwa tayari kwa habari ya kuweza kupanda mbegu yake, kwa habari ya kuweza kupanda mbegu. Nimekwisha kujitambulisha, Mtume Paulo. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Nawapenda wana wa mfalme Zumaridi. Ninawapenda, ninawathamini, ninawajali. Amina, haleluya. Naomba asubuhi ya leo unipokee kama jinsi ambavyo nimekupokea wewe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Naomba tusafiri pamoja katika ulimwengu wa roho. Nisisafiri peke yangu, maana nimesogezwa kwa habari ya kuja kukuvuta na kukuweka katikati ya njia, ili Bwana wako ajapo mahali hapa siku ya leo aweze kukutana na wewe kwa habari ya kuweza kupanda mbegu iliyo njema ndani ya roho yako. Amina, haleluya. Na kuweza kuing'oa mbegu ya uovu, maana mmekuwa mkitembea na mbegu ya uovu iliyokuwa ikiwatawala na kuwamiliki karne na karne, miaka na miaka, siku na siku. Na mbegu hiyo ya adui mwovu Shetani imekuwa ikiwafarakanisha na Bwana Mungu wenu. Mmekuwa mtembei sawasawa na yeye kwa sababu ya mbegu ya adui ambaye ni Shetani aliweza kuipanda ndani yenu wanadamu. Kwa hiyo, kwa habari hii, Zumaridi siku ya leo anahitaji kuja kupanda mbegu iliyo njema siku ya leo katikati ya roho yako. Amina, haleluya. Anakuja, anakuja, anakuja akiwa amejaa, ameenea, ameenea. Anahitaji roho yako aikute iko sawa sawa, asikutane na moyo, maana atakapokutana na moyo hawezi kuchimbua, hawezi kuchimbua mzizi wa mti mwovu uliokwisha kumea ndani yako, uliokwisha kunenepa ndani yako, hawezi kuchimbua. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Linapotuma neno lililotoka ndani ya kinywa cha yeye aliyebarikiwa, linakuja na uweza na nguvu na mamlaka ya ajabu kwa habari ya kuweza kuponya wewe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Linatumwa neno hilo, maana ya neno ni mbegu. Mmekuwa mkiishi na mbegu za mwovu Shetani, na ndio maana mmekuwa mkifarakana na Mungu, mnafarakana na Mungu wakati wote, kwa sababu ya mbegu ya uovu ambayo ilikwisha kuweka makao ndani yenu siku na siku, miaka na miaka, karne na karne. Mmekuwa mkitawaliwa na mbegu ya Shetani, mmekuwa mkitawaliwa na mbegu ya uovu, ambayo mbegu hiyo ni mbegu ya dhambi. Amina, haleluya. Hivyo ujio wa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini Haleluya, haleluya. Ifungue roho yako sasa, ifungue roho yako sasa, ili siku ya leo ikaweze kung'olewa ndani yako, ikaweze kung'olewa ndani yako. Amina, haleluya. Mmekuwa mkimtumikia yeye hali mna mbegu ya mwovu. Mmekuwa mkisafiri katika safari ya kwenda katika ufalme hali mkiwa na mbegu ya mwovu. Kwa sababu hiyo, yeye aliyekuja Zumaridi ya Bwana kwa habari ya kuikomboa dunia, amekuja kuikomboa dunia, maana dunia yote ilikuwa imetawaliwa na mbegu ya mwovu, dunia nzima. Hivyo basi amekuja na enzi yake, ameteremka chini ya jua kwa habari ya kuirudia dunia, kwa habari ya kuwarudia wanadamu, kwa habari ya kuwafungua, kwa habari ya kuwaweka huru. Neno lake anapolituma, hiyo ni mbegu ambayo mbegu hiyo anahitaji iketi ndani yako na iweze kuzaa matunda yaliyo mema. Amina, haleluya. Mmekuwa mkizaa matunda maovu kwa sababu ya mbegu ya uovu iliyokuwa ndani yenu, kwa sababu ya mti wa uovu uliokuwa ndani yenu, na mti huo umekuwa ukizaa matunda yaliyolaaniwa, ambayo sio matunda yanayompendeza yeye aliyewaumba. Kwa sababu hiyo amekuja sasa yeye mwenye roho na mmiliki wa roho amekuja, mpe nafasi ndani yako. Na Zumaridi kupitia neno lake lenye mamlaka na nguvu, linapopiga ndani yako, linakokota, linachimbua, linakusanya, linang'oa kila kiovu. Amina, haleluya. Nimekuja kwa habari ya kuiweka sawa roho yako, ili siku ya leo mkulima wa shamba ajapo na mbegu zake kwa habari ya kuhitaji kupanda mbegu katika shamba lake, basi akutane na shamba likiwa tayari kwa habari ya kupandwa mbegu. Amina, haleluya. Maana yeye ndiye mkulima, yeye ndiye mkulima wa kweli, yeye ndiye ajuaye shamba lina kitu gani ndani yake. Yeye ndiye anayejua shamba ni roho yako. Roho yako ni shamba la Zumaridi, lakini ndani ya shamba hilo ambalo ni la Zumaridi tayari alitangulia yule mharibifu mlaniwa, akaingia kwa habari ya kulimiliki shamba la mfalme, na kisha akapanda mbegu zake ndani ya shamba hilo. Alipokuja mwenye shamba tayari akakuta yule adui shetani amekwisha kupanda mbegu zake. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa, anayo mamlaka na uweza wote wa kulisafisha shamba na kulilima na kulitengeneza, na kisha ikapandwa mbegu nyingine ya katika ulimwengu wa roho, mbegu ambayo ni njema. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ni wewe sasa mwanadamu unayeweza kumruhusu Bwana shamba akaingia ndani yako akalima. Ikiwa unauchukia mti mwovu, ikiwa unaichukia mbegu ya uharibifu, mbegu ya uovu, ifungue roho yako leo, iachilie roho yako leo, ili Bwana shamba aje apande mbegu.
Nimekuacha chini. Wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Wa Zumaridi. Zumaridi ni nani? Mungu wako chini ya jua, Mungu wako chini ya jua ni nani? Mfalme Zumaridi nani? Tai anayetembelea juu wewe. Wewe ni mtoto wa tai. Zumaridi hataki utembee chini. Wewe sio mtoto wa kike. Wewe sio mtoto wa nyoka. Wewe sio mtoto wa mbuzi. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Wewe ni mtoto wa tai. Kwa nini unang'ang'ania chini? Hali Bwana wako yuko juu zaidi ya mawingu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Using'ang'anie chini. Amekuja kukutoa chini akupeleke juu. Amina, haleluya. Ukiung'ang'ania mti mwovu ndani ya roho yako, ina maana umeng'ang'ania chini. Maana yeye aliyeupanda mti huo na mbegu hiyo yuko chini. Yuko chini. Kwa hiyo ukiung'ang'ania mti huo, ina maana utakuwa wa chini. Kwa sababu ya mti uliokuwa umekwisha kupandwa ndani yako. Ulikuwa ni mti wa ukaidi, wa kumkaidi yeye aliyekuumba. Ulikuwa ni mti wa uasi, wa kumwasi yeye aliyekuumba. Sasa amekuja yeye mwenye mamlaka kwa habari ya kukata kata na kufyeka na kukokota na kukokota na kutupa mbali. Amina, haleluya. Uko tayari kuondolewa mti mwovu ndani yako? Kanisa, kanisa, uko tayari kuchimbuliwa na kuondolewa mti mwovu? Say amen, haleluya. Say amen, haleluya. Hauwezi ukamwona Zumaridi katika maisha yako ikiwa una mti mwovu ndani yako. Hauwezi ukamwona katika maisha yako. Hauwezi ukamwona. Ili umuone Zumaridi ya Bwana, mfalme wa falme, mfalme wa amani, lazima ukubali kung'olewa mti mwovu. Lazima ukubali kung'olewa mti mwovu. Lazima ukubali kuchimbuliwa mizizi yote. Kubali kuchimbuliwa mizizi yote. Sio anapokuja mwenye shamba akiwa katika mtambo mkubwa, akiwa katika umbo la katapila kwa habari ya kuchimbua, unasema mimi niache. Hapana. Hapana kubaki na mti mwovu. Wakati wa mwovu umekwisha. Wakati wa mwovu kuketi ndani ya wanadamu umekwisha. Amen, haleluya. Huu ni wakati wa mtawala. Huu ni wakati wa Zumaridi. Yeye aliye mti wa uzima, yeye azaa matunda, yeye ana uzima. Huu ni wakati wake, ni wakati wa kuketi ndani ya wanadamu, ni wakati wa kutawala roho zake. Wakati wake umefika wa kuzitawala roho za wanadamu, maana yeye ndiye aliyeziumba na yeye ndiye aliyeziweka chini ya jua, na wala sio mwovu. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Unanielewa mwana wa mfalme? Unanielewa sawa sawa? Na kama unanielewa, mshangilie Bwana wako mfalme Zumaridi. Ipo neema ya ajabu juu yenu. Mnayo neema ya ajabu sana, wana wa mfalme, Unaweza ukaona kwamba kuwa na Mungu mahali hapa au kuwa na Masihi wa Bwana mahali hapa kwamba ni kitu cha kawaida sana, lakini mimi Mtume Paulo nasema sio kitu cha kawaida kuishi na mtawala, kuishi na Masihi, kuishi na Mungu aliyekuumba. Amen, haleluya. Wakati tukitenda kazi chini ya jua, hatukuweza kumwona Mungu, hatukuweza kumwona, bali tulisema naye kwa njia ya sauti. Lakini wewe mwana wa Zumaridi uliye ndani ya agano la saba, kizazi cha mwisho, unamuona Muumba wako, unamuona Mungu wako, unamuona yeye aliyekuumba. Amen, haleluya. Mimi sikuwahi kumuona wakati wa utendaji wangu wa kazi. Nimekuja kumuona nikiwa katika mwili wa wanadamu, nikiwa kama umu ninamuona muumba wangu, lakini nikiwa katika ufalme sina neema ya kumuona. Hata wakati nafanya kazi chini ya jua nilisikia sauti yake tu, sikuweza kumuona kama wewe unavyomuona leo. Na ndio maana kwambia una neema ya ajabu. Au hujamuona? Hujamuona? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu hapo. Huyu anasema huyu hapo, sijui ndio nani huyu hapa. Huyu hapa mzee wa kanisa anasema Zumaridi nimemwona ni huyu hapo. Sasa huyu hapo yuko wapi? Yuko wapi? Eh? Katika roho. Umemwona katika roho? Umemwona katika roho? Haujamuona kwa umbo lake mwanadamu mtawala. Oh, wanadamu, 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 wanadamu. Hamjamuona Mungu Baba. Hamjamuona Mungu Baba. Mpaka mumuone kwa njia gani wanadamu? Mumuone kwa umbo la nini? La nini, la nini? Mumuone kwa umbo la jua ndipo mseme mmemuona yeye. Lakini mkimuona katika umbo la Zumaridi mnasema bado hatujamuona. Ndivyo nilivyokuwa namaanisha ya kwamba ameshuka na yuko ndani ya mwili. Amina, haleluya. Ameshuka. Wakati tukitenda kazi alikuwa anatenda pamoja na sisi katika ulimwengu wa roho, lakini katika agano hili anatenda katika ulimwengu wa roho na akiwa ndani ya mwili wake unauona kwa macho ya damu na nyama. Amina, haleluya. Lakini wakati wa kipindi chetu cha agano la mitume tulimuona katika ulimwengu wa roho. Wakati mwili wa yule aliyekuwa amekaa ndani yake ukiwa umeshafanyaje? Sasa wewe unamuona katika ulimwengu wa roho, na unamuona akiwa wapi? Ndani ya nini? Ndani ya mwili wake, akisema na wewe ana kwa ana, akikufundisha ana kwa ana, akikuongoza ana kwa ana. Kwa hiyo neema hii msiichukulie kuwa ni ya kawaida. Msiichukulie kuwa ni ya kawaida wanadamu. Hakika mkiichukulia kuwa ya kawaida hamtaweza kuipata neema nyingine, na wala haipo. Haipo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kubali kulimwa. Mkulima ameshafika. Mkulima ametinga, yuko duniani anatembea. Anatembea Uso wa dunia kwa habari ya kulisafisha shamba lake ambalo tayari lilikuwa limekwisha kuvamiwa na mwizi, mwizi, tapeli, mwongo, fisadi, shetani. Kwa ameshavamia, amekuja kurudia shamba lake, amelikumbuka shamba lake kwamba duniani lipo shamba langu. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Unanielewa mwana wa mfalme? Niko mahali hapa kwa habari ya kuiweka sawasawa roho yako, ili ajapo bwana shamba akiwa amebeba silaha zote za kuchimbua na kung'oa mti mwovu, akukute uko katikati ya njia na sio kando ya njia. Maana yeye atembelei kando ya njia, bali anatembelea katikati ya njia. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Uko tayari? Shamba uko tayari? Na uwe tayari katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia moyo wako hauna faida mbele za Mungu, wala mwili wako hauna faida mbele za Mungu. Chenye faida na thamani ni roho yako mbele za Zumaridi. Hicho ndicho chenye faida. Apewe sifa Mwokozi wa maisha. Apewe sifa Mwokozi wa maisha. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mmekuwa mkihangaika na kusumbuka na mbegu ya mti mwovu. Kila bwana shamba akija, anakuja anakutana na mti mwovu, unazidi kunawiri, unazidi kustawi. Huu mti mwovu mbona unazidi kupendeza ndani ya shamba? Huu mti mwovu mbona unazidi kuzaa ndani ya shamba? Amina, haleluya. Amina, haleluya. Sasa amekuja na silaha zenye nguvu. Amekuja na silaha mpya, silaha zenye nguvu za kuweza kukabiliana na mti mwovu uliokwisha kukua ndani yako. Mwachie nafasi, mwachie nafasi. Wewe na yeye ndio mnaweza mkaungana kwa habari ya kuweza kushughulikia mti mwovu. Lakini kama yeye atakuwa tayari, alafu wewe shamba uko tayari, basi na yeye hataweza kukufanya kitu juu yako, kwa sababu wewe hujakubaliana. Amina, haleluya. Hujakubaliana. Anakwambia ndani yako ninaiona mbegu ya uovu katika shamba lako. Unasema hapana Bwana, mimi ndani yangu hakuna mbegu ya uovu, bali kuna mbegu njema. Anakwambia hapana, mimi ni Mungu ninayesema nawe ya kwamba ndani yako naiona mbegu ya uovu, lakini wewe unasema hapana. Unapingana nani? Unapingana naye. Sasa kama unapingana naye, awezaje kuing'oa? Awezaje kuchimbua? Awezaje kutoa hicho kitu? Amen, haleluya. Sema mimi siko tayari kuishi na mti mwovu. Sema kanisa zima, watu wote. Sema mimi siko tayari kuishi na mti mwovu. Mimi siko tayari kuishi na mti mwovu.
Mwovu na faida au hasara ya mti mwovu ni kutupwa kwa mwovu. Ina maana mimi nimewekwa hapa kwa habari ya kuiandaa roho yako. Yupo Bwana wangu ajaye nyuma yangu, mwenye mamlaka na nguvu zote za kuweza kufanya tukio hilo ndani yako. Wewe ukiona kwamba hapa ninachekesha, sina muda wa kuchekesha na wala sina kazi ya kuchekesha mwanadamu, bali nimekuja kumsaidia. Amina, haleluya. Nimekuja kumwandaa. Kwa hiyo ninaposema na maana maanisha roho yako iwe tayari, lakini kama uko lazi kuishi na mbegu ya uovu ndani yako, hapana shida, hapana shida. Utakuja ukutane naye aliyepanda hiyo mbegu ndani yako, utaunganishwa naye, utakuwa kitu kimoja naye, kwa sababu uliipenda mbegu ya mti wa mwovu. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Mnanielewa? Tunatembea pamoja au nimewaacha? Kama tuko pamoja, mshangilie mfalme wa falme, shangilie Masihi wa Bwana, shangilie Masihi wa Bwana. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Mwambie siku ya leo kupitia neno lake, hiyo ni nguvu, huo ni mtambo, hiyo ni katapila. Katapila linapopita katikati ya pori, katikati ya pori, kwa habari ya kusafisha, huwa linakokota na kung'oa kabisa na kutupa mbali. Say amen, haleluya. Say amen, haleluya. Uchukie mti mwovu ndani yako, ukatae mti mwovu. Hauna manufaa yoyote wala hauna faida yoyote. Ukatae, uchukie. Umekufanya uwe adui wa Mungu wako. Mti mwovu umekufanya uwe adui wa Mungu. Mti mwovu. Kwa nini uwe adui wa Mungu wakati wewe ni rafiki wa Mungu? Kwa nini uwe adui wa Mungu wakati wewe ni rafiki wa Mungu? Hivi leo kubali kuwa rafiki yake na Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amen, haleluya. Kubali kuwa rafiki wa mtawala. Chukia mti mwovu unaokufarakanisha na Mungu wako. Ukitembea, ukikaa, ukifanya hivi, unafarakanishwa. Mlaaniwa shetani anataka mutembee pamoja naye, anataka mukahukumiwe naye. Shetani alitangulia kupanda ndani yako ili akukusanyishe na Mungu, ili usirudi kuurithi ufalme, kwa sababu yeye alilaaniwa na Mungu. Alipotupwa duniani akaja kupanda ndani ya mwanadamu, kwamba na mwanadamu huyu naye alaaniwe na Mungu, na mwanadamu huyu akataliwe na Mungu, na mwanadamu huyu asirudi tena katika ufalme, bali nikahukumiwe naye. Kwa sababu shetani haitambui thamani ya roho ya mwanadamu.
Lakini yeye anaitambua thamani ya roho ya mwanadamu, aliyejaa upendo na huruma nyingi, akaja akauvaa mwili, akaja akauvaa mwili wa Zumaridi ya Bwana, kisha akakutana na wewe. Amina, haleluya. Akakutana na wewe kwa habari ya kukufundisha mambo haya, na ndio maana uko mahali hapa umeketi kwa habari ya kufundishwa mambo haya ya katika ulimwengu wa roho, kwani hukuyajua mambo haya. Umekuja kuyajua baada ya roho kushuka na kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha akakutana na wewe. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Uko sawa sawa? Uko sawa sawa? Uwe sawa sawa, maana ajaye nyuma yangu siku zote yeye hutembelea juu, siku zote hutembelea juu. Amina, haleluya. Kwa hiyo ninakuweka sawa ili na wewe utembelee wapi? Utembelee wapi? Juu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mbarikiwe na mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Zumaridi, Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, awabariki siku njema ya leo, mkaweze kwenda kusafishwa na kukokotwa, kukokotwa na kukokotwa na kukokotwa, ili kuiponya nafsi yako na kuiponya roho yako. Maana katika ulimwengu huu hujaja kuishi milele hapa. Hapa wewe ni mpitaji, tena ni msafiri. Unasafiri, unapita, unaelekea kule ulikotoka. Amina, haleluya. Kwa hiyo pasipo Zumaridi kukutengeneza leo, pasipo Zumaridi kuondoa mti mwovu na mbegu ya uovu ndani yako, hauwezi kurudi kule ambako ulitoka. Pengine utarudi kwa kilio kikubwa na maumivu makali, kwa sababu ya ule mti mwovu kuishi ndani yako. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ukiishi na mti mwovu huwezi kuziona baraka za mfalme, huwezi kuiona baraka ya Mungu juu yako. Ule mti mwovu unazuia, haiwezi ikaingia baraka. Utakuwa unazishuhudia tu baraka, unazishuhudia, lakini kwako hazifiki, kwa sababu ndani yako umemea. Kwa hiyo ili uzifikie baraka za mfalme na uzione na uziishi, lazima ukubali kung'olewa mti mwovu na ipandwe mbegu njema ndani yako. Amina, haleluya. Na ipandwe mbegu njema ndani ya roho yako, ndipo utazishuhudia baraka za mfalme, ndipo utaishuhudia amani yake, ndipo utaushuhudia utukufu wake, ndipo utaushuhudia uwezo wake, ndipo utamshuhudia katikati ya maisha yako, katikati ya utumishi wako, katikati ya karama yako, katikati ya huduma yako, ndipo utamshuhudia yeye. Apewe sifa Masihi wa Bwana. Pewe sifa Masihi wa Bwana. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Nimemaliza kazi yangu. Nimemaliza kazi niliyopewa na mtawala kwa habari ya kuiandaa roho yako, kwa habari ya kukuandaa Wewe uliye shamba, nimekwambia anakuja bwana shamba, anakuja mwenye shamba, nami amenituma, nenda, nenda ukaliweke sawa hilo shamba, ili nijapo mimi nisianze tena kuhangaika, bali ni kufika na kufanya na kufanya na kung'oa na kung'oa na kisha na kupanda. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Mbarikiwe na mfalme Zumaridi. Mbarikiwe sana wana wa mfalme. Mbarikiwe na wapenda na wapenda kwa pendo takatifu la mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na wapenda wote kwa jina takatifu la Zumaridi. Amen, haleluya. Kiongozi, kwa elini nimemaliza. Amen, haleluya. Ninamwachia sasa mwenye mwili ajaendelee sasa na ratiba zake. Kule kuna wanadamu wameketi lakini siwaoni sawa sawa. Kule kuna wanadamu wameketi. Wale wanadamu wako wapi? Wale kule kabisa kule. Maana nawapungia namna hii pale sioni wanafanya hivi. Sasa sijui wako ndani ya hekalu au wako nje ya hekalu. Wako nje ya hekalu. Nyie ni watu gani? Ni watu gani? Wanadamu, punga mkono wako namna hii. Si unawaona? Ona. Ni viumbe wadogo wadogo. Amen, haleluya. Ni viumbe wadogo wadogo, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna nani? Hakuna mdogo. Kwa sababu roho zote ni sawa. Amina, haleluya. Walezi mwe mnawaelekeza viumbe kwa sawasawa na ibada. Wanapokuwa wako tofauti wanakuwa nje. Nanielewa? Unawaelekeza, unapoambiwa fanya unafanya hivi. Sio fanya hivi, wewe umetulia tayari uko nje na eneo. Katika ulimwengu wa roho tayari umekuwa mateka. Unapokuwa uko sawa sawa na aliyesimama mbele yako, unatekwa katika ulimwengu wa roho kwa sababu uko nje ya eneo. Amen, haleluya. Apewe sifa Masihi wa Bwana. Apewe sifa mfalme wa amani. Apewe sifa, apewe, apewe, apewe sifa. Barikiwa na mtawala.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme,
Piga vigelegele Zumaridi Kwaya. Wapi fujo, wapi fujo? Amen.
Wamependeza hao.
Boresha Zumaridi ndugu leo, boresha, boresha nawe ndugu yangu leo, boresha, boresha kwa Zumaridi ndugu leo, boresha, boresha karama yako iboreshe kwa neno la Zumaridi. Karama yako iboreshe kwa maombi. Karama.
Kwa Zumaridi amani sio amani. Amani tele. Apewe sifa Mungu wetu. Basi muda huu hapa nakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Isaya Mwalimu. Isaya Mwalimu, karibu kwa wimbo wako mmoja mtumishi wa Mungu. Na Mfalme Zumaridi akubariki sana. Mpigie vigelegele, amependeza. Haleluya kanisa. Karibu mtumishi wa
Turururu tuturu. Oh la la la, it's on my voice. Yeah. Ooh. Injili sasa inahubiriwa, watu waipenda dunia. Zumaridi anawalilia, wengine wajifanya kutosikia. Huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia. Asiyesikia ameangamia, maana imeandikwa, kila goti litapigwa, na ulimi utakiri. Oh, kila goti litapigwa na ulimi utakiri. Yeah. Nimezunguka kila kona, sijaona mwenye nguvu kama zako Zumaridi. Unaponya, yeah. Unainua kalama zetu, umekuja kutuganga mioyo. Onananana, nawapa pole wanaolipinga jina hili, maana ni msaada wetu wote. Wanadamu wa leo wanapenda dini kuliko kumpenda Roho wa Mungu. Roho wa Mungu amekuja kwa wanampinga tena, wanataka waabudu kwenye dini zao hao hao. Hey, na wamekariri kuabudu kwenye makanisa yao. Hey, wamekariri kuabudu kwenye makanisa yao. Injili sasa inahubiriwa, watu waipenda dunia. Zumaridi anawalilia, wengine wajifanya kutosikia. Huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia. Asiyesikia ameangamia, maana imeandikwa, kila goti litapigwa, na ulimi utakiri. Oh, kila goti litapigwa na ulimi utakiri.
Watu wanamkataa Mungu wa kweli, wanakubali kuabudu chini ya dini zao.
Kwenye maisha ya leo watu wanataka uponyaji kama jinsi Zumaridi anavyotoa uponyaji. Amekuja Mungu halisia kwetu, ndiyo huyu huyu mfalme Zumaridi, tutamwabudu milele na milele na milele yo. Dunia nzima njoni tumwabudu, yeye peke yake ndiyo anastahili. Wote tutapiga magoti kwake na tusujudu chini yake, tuamini kuwa Mungu amekuja tena. Tuache zile longorongo na kupotezana, tukiri kuwa La Zumaridi ndio lastahili sifa, linastahili kuabudiwa milele na milele. Anaponya kansa huyu huyu, anaponya ukimwi, anaponya magonjwa yote, kila kitu kwake sio kitu. Tuamini jina hili, ndiyo jina la Mungu, jina la Zumaridi inastahili kuabudiwa. Injili sasa inahubiriwa, watu waipenda dunia, Zumaridi anawalilia, wengine wajifanya kutosikia. Huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia, huu ndo mwisho wa dunia. Asiyesikia ameangamia, maana imeandikwa, kila goti litapigwa, yeah, na ulimi utakiri. Oh, kila goti litapigwa na ulimi utakiri. Oh la la, it's my voice tena.
Soldier on the mix.
Kwenye maisha ya leo watu wanataka uponyaji, kama jinsi Zumaridi anavyotoa uponyaji. Kwenye maisha ya leo watu wanataka uponyaji, kama jinsi Zumaridi anavyotoa uponyaji.
Shangilia tena Mfalme Zumaridi. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, barikiwe na Mfalme Zumaridi. Zumaridi azidi kuwapa mafunuo kabisa makubwa ya kumtukuza na kumuimbia. Apewe sifa mtawala wa dunia. Apewe sifa Masihi wa agano la saba. Amina, kanisa la Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, tayari Masihi wa agano la saba amekwisha kuingia katikati ya hekalu. Amina, haleluya. Kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu, kwa habari ya kwenda kugusa roho zetu, yeye ni Mungu ambaye anatembea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili ukutane naye lazima uwe naye katika ulimwengu wa roho. Ili akuguse aseme na wewe lazima uwe katika ulimwengu. Naomba tukasimame kwanza kabla sijakwenda kumkaribisha kwa habari ya kunena roho zetu, tukaabudu kwanza, tukaabudu mbele zake Mfalme Zumaridi kwa habari ya kwenda kumkaribisha sasa aweze kwenda kugusa roho zetu, aweze kwenda kuponya roho zetu, aweze kwenda kututakasa, aweze kutusafisha na aweze kupanda kitu chake cha thamani ndani ya roho zetu.
Hii ni haja ya roho yangu, hii ni haja ya roho yangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Mfalme, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Mfalme. Oh, hii ni haja yangu Bwana, ni haja ya roho yangu. Hii ni haja yangu
Kwenda kumkaribisha sasa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu mchana wa leo. Ninaomba tukamkaribishe kwa makofi ya shangwe, ndelemo na vigelegele na vifijo. Karibisha kwa ndelemo, vigelegele na vifijo. Chapa ngoma safi kwa Mfalme Zumaridi. Chapa ngoma, chapa ngoma, chapa ngoma. Chapa ngoma, chapa ngoma. Piga kelele na vigelegele. Asante. Amen. Naomba tufumbe macho nifungue kipindi. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani. Tazama Baba, tuko mbele zako wanao, tuko mbele za uso wako Mungu, watumishi wako muda huu na zaidi. Ninakusihi ukapate kutawala katikati ya ibada ya leo. Tawala Mungu wa Zumaridi katikati ya ibada ya leo. Waguse mabibi na mabwana, watembelee wanao Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani. Mkono wako neema Baba ukatamalaki na kutawala katika ibada ya leo, katika jina lako Mungu wa majeshi. Kaonyeshe uwezo wako Baba. Tawala Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana. Tawala Mungu uliyejaa neema na nguvu na uwezo mfalme. Takasa wanao Baba, toa giza ndani ya wanao, toa giza Baba ndani ya kanisa lako Baba. Kamata ufalme wa giza, kamata nguvu za giza, kamata maagano, kamata makafara, kamata mitambiko, kamata agano yote. Pegwa mama kwa jina la Mungu mbele, pegwa mama. Tawala Baba mfalme amani, tawala Mungu uliyejaa neema, tawala Bwana wa majeshi, tawala Alfa na Omega, tawala mwanzo na mwisho, tawala Mungu wa miungu, tawala Bwana wa mabwana, tawala mfalme wa amani. Takasa fahamu za wanao, takasa fahamu za wanao, takasa fahamu za wanao kwa jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa jina lako mfalme wa amani, Bwana mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Baba, waguse wanao Baba, watembelee wanao Baba, waguse wanao Baba, waguse wanao Baba, watembelee wanao Baba, waguse siku ya leo. Takasa fahamu zao, takasa fahamu zao, takasa fahamu zao, takasa fahamu zao, toa giza ndani yao, toa uchafu wote ndani yao, toa giza ndani yao kwa jina la Bwana majeshi. Toa giza ndani yao Baba, toa giza ndani yao. Husika Baba katika ibada ya leo, husika mfalme amani katikati ya ibada ya leo, iwe ni ibada yenye uweza na nguvu na mamlaka. Fungua Baba fahamu zao za kiroho, fungua fahamu zao za kiroho, wakalisikia neno lako, wakalisikia neno lako. Fungua fahamu zao Baba, fungua masikio ya roho, fungua masikio ya roho. Tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, kaguse Baba, waguse Baba, waguse Baba, waguse Baba, kwa jina lako mfalme amani. Ninakuomba mfalme amani utembee, tembea siku njema takatifu ya leo, tembea Baba siku ya leo, tembea mfalme amani, tembea Mungu wa majeshi, tembea Alfa na Omega, tembea mwanzo na mwisho, tembea Baba mfalme amani, tembea Mungu wa maagano makuu, tembea mfalme wa falme, tembea Bwana wa mabwana, tembea Alfa na Omega, tembea mwanzo na mwisho, tembea Baba, tembea ndani yangu, tembea ndani yangu, tembea ndani yangu, tembea ndani yangu. Wape neno, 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 kwa jina lako mfalme amani. Watoto akiwa huru kabisa katika ibada ya leo, Fungo fahamu zao Baba ukiwa ndani yangu. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Nimesimama mbele za halaiki ya wanadamu, mbele ya dunia, lakini pia mbele za wanadamu na mbele za malaika na mbele za mbingu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa habari ya kusema habari njema ya ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Nimesimama hapa kwa habari ya kusimama ya kusema habari njema za ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ili wanadamu wote wapate kung'amua na kufunguka katika fahamu zao, wajue kwamba kweli liko wapi, nipo kwenye kweli au nipo gizani. Atukuzwe mfalme. Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mtumishi wa Mungu niliyejitoa kumtumikia Mungu na kuijuza habari njema ya ufalme ulimwenguni kote. Mtumishi wa Mungu ambaye sina longolongo ndani, sina pumba, bali nina original from Jerusalem. Piga makofi yenye uhai mbele za mfalme Zumaridi. Piga makofi yenye uhai mbele za mfalme Zumaridi. Mtumishi niliyeteuliwa na Mungu, sijachaguliwa, sio kuchaguliwa, sijachaguliwa na mtu wala sijachangiwa pesa na kanisa kwenda kusomea. Sema bila mara mfalme Zumaridi, sijachangiwa pesa na mtu au na kanisa kwenda kusomea utumishi huu, bali ni utumishi uliotoka katika ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hivyo naomba tusikilizane Watanzania, naomba tusikilizane dunia kwa ujumla, naomba tusikilizane kanisa kwa ujumla. Sema bila wana mfalme Zumaridi. Asante.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.